Qatar analindwaje na Marekani? Hili ndio swali ambalo watu wanajiuliza, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuelezea, na ninaitwa Rachel Robin. Sasa kilichopo ni kwamba Marekani na Qatar ni nchi washirika, na hizi nchi wamesha saini mikataba mbalimbali ya kijeshi ambayo inamwezesha Marekani kupata ardhi ya Qatar na miundombinu ya Qatar kuweza kuitumia na yeye kujenga kambi za jeshi kubwa Mashariki ya Kati inayoitwa Al Udeid. Na moja ya vitu pia ambavyo kafanya ndani ya Qatar ni kuweka kituo kikubwa cha kijeshi nzima, yaani ambacho kinasimamia, kinaratibu mambo ya kijeshi ya Marekani pale Mashariki ya Kati, kinaitwa CENTCOM kwa kirefu, Central Command, kiko ndani ya Qatar. Kitendo cha kambi hiyo kubwa ya jeshi na hicho kituo kuwa ndani ya Qatar, Qatar yeye anafaidika na ulinzi wa Marekani. Wanajeshi wa Marekani wako ndani ya ardhi yake, kwa hiyo ana uhakika kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akamfanyia kitu kibaya. Lakini sasa hivi juzi tumeona kwamba Qatar walikuwa wanajidanganya, Israel ikaweza kuwafanyia kitu kibaya katika ardhi yao. Njia nyingine ambayo Marekani anaitumia kuilinda Qatar ni kuwapa uzoefu wanajeshi wa Qatar. Uzoefu na uzungumzia katika swala zima la mazoezi. Qatar hawana jeshi bora. Yani hawako hata kwenye 10 bora wala 20 bora. Ukiangalia wana rank namba ngapi, unaweza kukuta namba 78 nafikiri mwaka huu. Kwa hiyo jeshi lao sio bora. Kwa hiyo wanahitaji ulinzi, wanahitaji mafunzo, training. Hawa watu hawapiganagi vita. Wanajeshi wa Qatar wana raha sana, hawaingii vitani. Umeona? Kwa hiyo wanahitaji training na nini. Kwa hiyo Marekani huwa wanafanya nao mazoezi ya kijeshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pia inamfaidisha Qatar. Lakini kitu kingine au njia nyingine ambayo Marekani anatumia kuilinda Qatar ni kwa njia ya mambo ya intelijensia, mambo ya ujasusi. Kukitokea chochote atamwarifu Qatar mapema, lakini pia vyombo vya Kimarekani, yani teknolojia za Kimarekani za kijasusi zinatumika pale Qatar kuweza kuangalia hatari yoyote. Kwa hiyo Qatar anafaidika na hivyo vyote. Qatar kwa anauhitaji sana ulinzi wa Marekani. Lakini wengine watajiuliza, kwani Qatar adui yake ni nani mpaka awe anahitaji sana ulinzi wa Kimarekani? Adui mkubwa wa Qatar ni familia yao wenyewe ya wanamfalme. Mnanielewa? Qatar inatawaliwa na familia ya kifalme, haitawaliwi kwa mfumo wa serikali. Familia ya kifalme wao kwa wao huwa hawaaminiani. Sio tu mabinamu, sijui ndugu, sijui mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa nani, hapana. Hadi mtu na baba yake hawaaminiani. Huyu kiongozi, huyu mfalme wa Qatar sasa hivi, Emir wa Qatar sasa hivi, baba yake alimpindua babu yake, ndo akashika madaraka yeye baba mtu. Kwa hiyo unaona, yani hata baba anaweza kumpindua mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanatakaga kulindwa na kutoka ndani mwao wenyewe, maadui zao kutoka ndani ya familia. Alafu maadui ambavyo wa nje ni mule mule ndani ya Qatar. Lakini pia maadui wa nje ya Qatar. Qatar maadui zake wa nje ni wakina nani? Najua kuna wengine watahisi Iran. Iran rafiki yake na wanashirikiana katika biashara ya gesi. Hawa watu Iran na Qatar ndio watu ambao wanashikilia sehemu yenye hazina kubwa ya gesi duniani ambayo iko katika Ghuba ya Uajemi baharini, ambayo hiyo sehemu wamegawana, upande unaitwa North Field, upande unaitwa South Pars. Wanazicontrol hawa, na ndio maana Qatar ni tajiri wa gesi. Kwa hiyo hana uadui na Iran, wana urafiki. Lakini adui mkubwa wa Qatar ni Saudi Arabia. Saudi Arabia, nani yule? Emirates, Bahrain huwa wanaungana na kugombana na Qatar. Na kuna kipindi walifunga mpaka anga ya Qatar asirushe ndege. Walifunga anga zao Qatar asirushe ndege. Na kuna kipindi walishamtishia kabisa kwamba tutakuvamia. Lakini kuna kipindi habari zinasema hawa Saudi Arabia walishatishia kujenga mfereji, kwamba kuna plani ya kujenga mfereji. Hii plani mfereji utaitwa Salman Canal. Hivi ndivyo habari zinavyosambaa zinasema. Mfereji huu unakwenda kuifanya Qatar iwe kisiwa. Qatar ni eneo ambalo ni nchi ambayo iko baharini katika Ghuba ya Uajemi. Na hii nchi zamani kabla hawajagundua utajiri wa gesi, hii nchi kazi zao, yani wengi wananchi wa pale walikuwa ni wavuvi. Na hii nchi watu wake ni wachache sana. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi Qatar, asilimia 85 au 90 ya wakazi wa Qatar ni wageni. Wamejaa humo Wahindi, sijui wa Bangladesh, sijui wa Pakistani, ndio wamejaa huko, wanawafanyia kazi wa Qatar wenyewe ambao wako kidogo, wako kama asilimia 10 au 15.
Na wanalelewa kwa raha tayari, kwa sababu wako wachache, wana utajiri mkubwa. Kwa hiyo mapato ya gesi wanayafaidi ipasavyo na hawatoi uraia ovyo ovyo. Kwa hiyo hiyo ndo Qatar, umeona? Kwa hiyo sasa hili eneo la Qatar kama nilivyosema liko baharini, lakini eneo pekee ambalo lina nchi kavu ni eneo ambalo limepakana na Saudi Arabia. Sasa Saudi Arabia hapo mpakani wakitengeneza mfereji, maana yake ni kwamba Qatar watabaki kuwa kisiwa, kitu ambacho wanakiogopa sana na kitu ambacho wakikosana wakikanyaganaga tu na Saudi Arabia, Saudi Arabia wanawatishia, ehe, tutakijenga sisi mfereji, tutajenga mfereji mbaki kisiwa. Umeona? Kwa hiyo sio watu. Kwa nini Saudi Arabia hapatani na Qatar? Ni kwa sababu Saudi Arabia anataka kusimama kama superpower pale katika Ghuba ya Uajemi. Nikisema Ghuba ya Uajemi namaanisha eneo la bahari jembamba lililoingia katikati ya nchi kavu. Pembezoni mwake kuna nchi kama Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Emirates, Iran, Iraq. Umeona huko pembezoni ndo kuna hizo nchi. Hizi nchi huwa zinaitwa nchi za Ghuba ya Uajemi au kwa Kiingereza Gulf countries. Sasa basi Saudi Arabia anapenda kusimama kama yeye ndo superpower ya pale. Kwa hiyo anapenda nchi za pale zimsikilize. Na mojawapo ni Qatar. Akiangalia Qatar ni kanchi kadogo kenye watu wachache. Kwa hiyo anapenda wamsikilize. Qatar hawataki kufanywa vibaraka wa Saudi Arabia. Wakijiangalia wana pesa, wako kidogo lakini wana pesa. Na wananchi wao wanaishi vizuri pengine kuliko hata wananchi wa Saudi Arabia, sio wako wachache. Kwa hiyo hawataki kufanywa vibaraka wa Saudi Arabia, na hapo ndipo wanapokosana. Lakini kitu kingine sijui nini nikisahau, sijui na mimi naongea sana, lakini ndio kitu kingine Al Jazeera, kituo cha habari cha Al Jazeera cha Qatar ambacho kilifunguliwa kipindi cha utawala wa babake huyu mtawala wa sasa. Hii kituo kimekuwa kikiongea mambo mengi sana ya Mashariki ya Kati bila kuficha. Sasa Saudi Arabia huwa wanagomba, wanaona kama vile saa zingine kinawafua. Kwa hiyo inawafanyaga Saudi Arabia wagombane na Qatar kwa sababu ya Al Jazeera. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo ugomvi wa Saudi na Qatar ulivyo. Lakini Saudi na amini Qatar na Iran uwaga hawanaga neno. Kwa hata hili shambulio la juzi Saudi Arabia kalaani na kaitetea Qatar, umeona eh? Yaani wamekemea Saudi Arabia, wamekemea Israel. Lakini ni lazima wakemee kwa sababu cha kwanza ili waonekane wanadiplomasia wazuri, cha kwanza. Lakini cha pili lazima wakemee kwa sababu leo imetokea kwa Qatar, kesho itatokea kwao. Sasa kuna mtu aliwahi kuniuliza juzi, hivi Saudi wenyewe wangepigwa hivyo ingekuwaje? Wangejibu mashambulizi? Nikamwambia wasingejibu mashambulizi. Hawawezi. Huwezi kujibu mashambulizi wakati kuna wanajeshi wa Marekani wamejaa hapo, wameweka kambi katika nchi yako. Wewe ukitaka kumpiga Israeli, Marekani watakupiga wewe kutokea hapo hapo katika nchi yako. Lakini pia huwezi kumpiga Israeli ukamweza wakati Israeli anajua silaha zote ulizonazo. Kwa sababu Saudi Arabia silaha zao nyingi za kibabe wananunua Marekani. Ndio sehemu kuu wanaonunua silaha. Kwa Marekani wanajua system naona nzima ya jeshi ya Saudi Arabia. Sasa Saudi akipigana na Israeli anapigwa mchana kweupe. Hata hivyo Israeli kijeshi yuko juu ya Saudi. Lakini tu kitendo cha Saudi kuwa chini ya Marekani, kaweka kambi pale na ana sauti ndani ya Saudi, kinamfanya Saudi asiwe na nguvu wala na maamuzi linapokuja swala la Israeli. Kwa hawezi kurudisha mapigo yoyote. Watu ambao wanaweza kurudisha mapigo kwa Israeli, Iran katudhihirishia mwaka jana na mwaka huu. Kila Israeli atakapomchokoza na yeye anarusha mashambulizi, makombora yanatua mpaka ndani ya Israeli na anaenda kufanya uharibifu. Lakini wengine wanaweza kurudisha wakasimama kama wanaume ni Hamas na Hezbollah na Wahouthi pale Yemen. Hawa ni wanaume, yani wana uwezo wa kurudisha, yani wako tayari wapambane hata kama watapigika kiasi gani, lakini tu waonekane na sisi ni wanaume, yani huwezi ukatupiga tukawa tumekaa tukakuangalia. Tuko tayari hata kama tutapigwa, lakini tufe kishujaa kuliko kubaki hai tukiwa kama wanyonge, tukiwa wanyonge au tukiwa kama watumwa wenu. Kwa kifupi ndivyo walivyo hao. Wako tayari walale njaa, wafanye chochote, lakini wafe kishujaa kuliko kuwa hai wakiwa wanawainamia wanaume wenzao, wanawasujudia. Jina langu Rachel Robin na hii ni Robin Media. Usiache kusubscribe hapo chini. Kama unataka tukutangazie biashara yako pia karibu.